Kwa kawaida, endapo utalala ukijihisi mzima, kisha asubuhi upate ugumu wa kuamka au kuhisi kupooza upande mmoja wa mwili na hata kupoteza fahamu, unahitaji kumwona daktari bila kusita. Lakini je, wajua kwamba kadri unapoendelea kuwa katika hali hii bila kupata usaidizi wa dharura, maisha yako yanazidi kuwa hatarini? Ugonjwa wa kiharusi almaarufu stroke unaendelea kuathiri wengi. Lakini je, ugonjwa huu unasababishwa na nini? Ungana nami ili nikujuze mengi kuhusiana na ugonjwa huu kwenye makala ya Rai na Siha. Japo mwendo wake sio wa kawaida na kuonekana kuwa na changamoto anapoinua mguu wake kupiga hatua moja baada ya nyingine, Grace Ochodo, mwathiriwa wa ugonjwa wa kiharusi kutoka jijini Nairobi, anafahamu vyema matukio ya mwezi Julai mwaka wa 2001 anayosema yalibadilisha mkondo wa maisha yake.
But the following day, the morning of 22nd, I was unable to wake up. I could not move. I found this, the left side was weak. I could not move it.
Na kama mgonjwa yeyote, taarifa za kupatikana na kiharusi zilimwatua moyo, ikizingatiwa umri wake.
Stroke to me, for me, stroke was associated with old people, probably not people who've just got into their 40s. But well, I was very saddened.
Grace, ambaye ana historia ya ugonjwa wa kisukari katika familia yao, anasema kwamba wazazi wake walifariki kutokana na ugonjwa wa kiharusi. Daktari wa mishipa ya ubongo Silvanus Wabwire kutoka hospitali kuu ya Kenyatta anasema kwamba idadi ya waathiriwa wa ugonjwa wa kiharusi ambao huathiri msukumo wa damu katika ubongo inazidi kuongezeka kila uchao.
In a week, you probably see about 20 new strokes.
Anashauri kwamba ni sharti mtu apate matibabu ya dharura pindi tu anaposhuhudia dalili kama ugumu wa kuongea, kupooza upande mmoja wa mwili, ugumu wa kuona kupitia jicho moja au macho yote mawili, miongoni mwa dalili zingine. Na iwapo utakuwa karibu na mgonjwa wa kiharusi na usiweze kubaini iwapo ameathiriwa au la, basi itakuwa vyema kumshauri kutabasamu ili kuweza kubaini iwapo upande mmoja wa uso wake unalegea. Waweza pia kuuliza mwathiriwa kujaribu kuinua mikono yake miwili ili kubaini iwapo anapata changamoto ya kuinua mkono mmoja. Waweza pia mshauri kurudia maneno ili kubaini iwapo ana ugumu wa kuzungumza. Walio kwenye hatari ya kukumbwa na ugonjwa wa kiharusi wanajumuisha nani?
Strokes are fairly common as you grow older. Gender, being male, you are more likely to get a stroke. If there's family history, you are more likely to get a stroke. Actually, hypertension is a leading cause of strokes that we see. But you can do something about it. You can have your blood pressure controlled.
Yote 9, 10. Daktari Wabwire anashauri kwamba kinga dhidi ya ugonjwa wa kiharusi ni muhimu, ikianza na kubadili mitindo ya maisha ambayo humweka mtu kwenye hatari ya kupatikana na ugonjwa huu. Wiki ijayo kwenye makala ya Rai na Siha tutakueleza umuhimu wa mazoezi miongoni mwa wagonjwa wanaougua kiharusi. Hadi wakati mwingine, niite Gloria Milimu na haya ni makala ya Rai na Siha.